Katika Biblia kuna tukio moja lilitokea ndani ya Biblia ambalo ndio lilikuwa tukio amuzi au pivotal tukio. Na tukio amuzi ambalo lilitokea kwenye Biblia ambalo ndio lilibadilisha kila kitu kwenye historia ya mwanadamu ni kifo cha Yesu pale msalabani. Sasa tunaposoma Biblia, tunasoma Biblia kabla ya kufa kwa Yesu na tuna sehemu tunasoma baada ya kufa kwa Yesu.
Baada ya kufa Yesu.
Na kabla ya kufa kwa Yesu na baada ya kufa kwa Yesu sio sawa. Kuna tofauti kubwa mno.
Maana yake kuna tofauti ya kabla ya Yesu kufa na baada ya kufa.
Aha. Baada ya Yesu kufa. Yes.
Kuna mabadiliko.
Makubwa kweli kweli.
Yaani kuna vitu ambavyo vilikuwepo huku nyuma kabla ya Yesu kufa ambavyo sasa havipo baada ya Yesu.
Ehe. Yes. Havipo baada ya Yesu kufa.
Ehe.
Umeona?
Ehe.
Na moja ya matatizo ambayo kanisa linalo leo ni kutofautisha kabla ya Yesu kufa na baada ya Yesu kufa.
Na baada. Okay.
Mwandishi wa kitabu cha Yohana anatuambia kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza, anasema kwamba Torati vilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli vilikuja kwa mkono wa Yesu. Sasa ili andiko unaweza ukaliangalia juu juu ukacheza nalo, ina maana kwamba kwa Musa kwenye Torati hakuna kweli, hakuna neema. Lakini Yesu yeye alikuja na neema na kweli.
Okay.
Okay? Kwa hiyo ina maana kuanzia Yesu alipokuja na kuendelea tunatembea katika neema na kweli.
Sawa mtumishi, hebu hapo sasa ufafanue vizuri.
Naam.
Kwa Yesu kuna neema na kweli.
Yes.
Kwa Musa hakuna kweli.
Hakuna kweli. Kuna sheria.
Nini? Aha.
Okay?
Kwa
Na sheria haimfungui mtu hata siku moja.
Okay.
Sheria ndo inazidi kumfunga mtu. Kinachomfungua mtu ni kweli. Ndio maana Yesu akasema Yohana 8:31-32, akawaambia Wayahudi waliomwamini, mkiendelea katika neno langu, ninyi ni wanafunzi wangu kweli kweli, na mtaijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
Okay.
Umeona? Sasa lazima tuangalie tunapozungumzia deliverance. Yani concept ya deliverance iliyopo leo hivi ni kwa mujibu wa baada ya msalaba au kabla ya msalaba?
Ama kabla.
Umeona? Kwa sababu ukombozi upo, mimi sikatai.
Sawa.
Lakini namna ambavyo inafanywa inaweza kaa inafanywa kwa mfumo wa kabla ya msalaba, ama ni kinyume kabisa na taratibu. Okay? Au ikawa inafanywa kwa mfumo baada ya msalaba.
Okay.
Baada ya msalaba, mtu akishakuja kwa Yesu Kristo, sababu ya pekee ambayo inamfanya huyu mtu afungwe ni mbili tu. Moja, kuna kweli haijui. Kwa hiyo kwa sababu hajui anaonewa.
Okay. Kwa sababu hajui.
Hajui. Na huyu mtu anayeonewa kwa sababu hajui, hatakiwi kuombewa ili afunguliwe, anatakiwa kufundishwa ajue ili awe huru.
Ili ajue. Okay.
Umeona? Alafu nani, watu wengine wanafungwa. Sababu ya pili kwa nini mtu aliyeokoka anaweza akawa amefungwa ni kwa sababu yeye mwenyewe amefungua mlango kwa Ibilisi. Biblia inatuambia tusimpe Ibilisi nafasi. Unaona? Biblia inatuambia kwamba shetani ni kama simba ngurumaye akizunguka zunguka anatafuta mtu ammeze.
Ameze, yeah.
Okay? Sasa kinachofungua nafasi kwa adui katika maisha yetu ni tunapoanza kumkosea Mungu baada ya kuokoka.
Okay.
Ile inafungua mlango kwa adui kufungwa.
Wa mtu sasa kufungwa.
Sasa ile
Yeah. Na kuwa na uhitaji wa deliverance sasa.
inampa shetani uhalali
Wa kukukandamiza.
kukufunga.
Okay.
Na bado ukifungwa kwa sababu ya kosa ambalo umelifanya, dawa sio kwenda kufanyiwa deliverance. Dawa ni kushughulika na hilo kosa. Ni kumwambia Mungu, ninaomba unisamehe. Nimekosea, naomba unisamehe. Na sio tu unisamehe, nisaidie sasa niishi maisha ya ushindi katika eneo hili, ili nisiendelee kumpa shetani uhalali wa kupitia hapa na kunitesa.
Okay. Hiyo sasa ni baada ya Yesu kuwa amekufa.
Hiyo ni baada ya Yesu kufa.
Huo ndo mtazamo sasa uliopo wa habari ya deliverance na kinachomfanya mtu sasa awe amefungwa.
Huo ndo mtazamo wa deliverance. Yes.
Yaani milango itakayomfanya mtu afungwe.
Yes. Naam.
Kabla ya Yesu kufa kulikuwa na nini?
Kabla ya Yesu kufa sasa kuna vitu tunaita laana ya Torati, ambaye Mungu kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 20 anasema kwamba anapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao. Na ndio mafundisho mengi ya deliverance yamejengewa huko. Okay? Lakini huko huko kwenye Torati, kabla hata hatujatoka kwenye Torati, Mungu alishazungumza akasema, ni mithali gani hii naisikia inanenwa katika Israeli?
Kwamba baba amekula mizabibu mibichi, lakini watoto wachanga, watoto meno yao yamekufa ganzi.
Watoto wana meno yamekufa ganzi.
Akasema kama niishivyo, asema Bwana, hamtakuwa na sababu ya kutumia mithali hii, sababu kama ni anasema nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayopata shida. Umeona? Sasa hapa Mungu alikuwa anazungumza kwa habari ya kipindi kile ambacho Yesu atakuja, ataenda msalabani. Yesu alipoenda msalabani, Haruni alichukua dhambi zetu, dhambi za baba yetu, dhambi za babu yetu, dhambi za wahenga wetu. Alichukua dhambi za ulimwengu pale msalabani.
Okay.
Na ndio maana Biblia inatuambia kwenye kitabu kile cha Wagalatia 3 mstari ule wa 13 na 14, Kristo alitukomboa kutoka kwenye laana ya Torati. Maana yeye alifanyika laana kwa ajili yetu. Alifanyika laana ili sisi tusilaaniwe tena. Sasa mtu unapokuwa nimeokoka alafu unanifundisha kwamba ninaweza nikawa chini ya laana, unanifundisha kwa kanuni za Torati. Na Torati na manabii vilikuwepo mpaka wakati wa Yohana. Toka wakati wa Yohana habari njema za ufalme zinahubiriwa na watu unajiingiza kwa nguvu. Sasa kumwambia mtu amelaaniwa sio habari njema ya ufalme. Ni kumwambia habari za Torati ambaye Torati haipo tena. Sasa hivi hatupo chini ya Torati. Torati ilishaondoka kwa sababu Torati ni agano ambalo Mungu aliingia na Israel pale mlima Sinai kupitia mtumishi wake Musa.
Okay.
Yesu alipoenda msalabani aliingia agano lingine. Likishakuja agano lingine linafanya lile lililokuwepo mwanzoni liwe batili, kwa sababu sheria mbili haziwezi kufanya kazi pamoja.
Haziwezi kufanya kazi pamoja.
Umeona? Yesu mwenyewe alisema kwenye chakula kile cha mwisho na wanafunzi wake aliposema nyweni katika kikombe hiki, anasema hii ni agano jipya iliyopo kwenye damu yangu. Kwa hiyo ina maana kumwagika kwa damu ya Yesu kulisignify a new covenant, agano jipya.
Okay. Agano jipya.
Na kimsingi Haruni, sisi mataifa ni mtu yote ambaye si Myahudi kwa kuzaliwa.
Okay.
Sisi mataifa, agano la Torati halituhusu. Lile agano linawahusu Waisraeli. Mungu aliingia lile agano na Israeli. Alikuwa linahusisha mataifa. Ilikuwa ni marufuku mataifa kuingia.
Okay, Pastor. Oh, sisi kama sisi tunasema kwamba baada ya kuokoka na sisi tunaingia kwenye imani, tunasema Ibrahimu ni baba yetu na vitu kama hivyo.
Naam. Naam.
Leo hatuwezi kutambuliwa kama Waisraeli kwa sababu ya imani.
Nani? Kanisa la Mungu linajulikana kama Israeli ya Mungu.
Okay.
Sawa eh?
Sio Israel.
Israel inajulikana kama kanisa la jangwani. Kwa hiyo kuna uhusiano wa karibu. Lakini lazima tuchore mstari wa kiagano,
Kwamba agano Mungu alifanya agano gani na wale alafu na sisi amefanya
na wale, na sisi amefanya agano gani? Sababu alisema atafanya agano jipya na nyumba ya Israel.
agano jipya.
Si sawa na agano lile alilofanya na baba zao, ambapo baba zao walishindwa kulishika.
Kwa hiyo sisi tuko kwenye agano jipya la Israeli.
Sisi tuko kwenye hilo agano jipya alilofanya na Israel, sasa likahusisha na mataifa.
Na sisi.